Msikilizaji, popote pale ulipo, ni kwamba mwanaume hujifunza kubeba dhoruba kimya na wala hapigi kelele. Anaendelea kusonga mbele hata wakati njia inaonekana nyembamba kupita. Huyu ni mwanaume, anazidi kusonga mbele kwa sababu ndani kabisa anajua yeye ndiye anayestahili kila mapambano. Mwanaume hujifunza kubeba dhoruba kimya na wala hapigi kelele. Anaendelea kusonga mbele hata wakati njia inaonekana nyembamba kupita, kwa sababu ndani kabisa anajua yeye ndiye anayestahili kila mapambano. Ndio kila wakati mimi hupenda kusema kwamba maisha ni mapambano. Maisha. Tafiti zinaonyesha, msikilizaji, 45 ya asilimia wanawake ambao wapo kwenye ndoa wanachepuka. Sababu zipo nyingi kiasi kwamba hakuna namna kama wewe mwanaume unaweza kuzuia mke wako asichepuke. Na hii ni kitu ambacho kinajidhihirika, ambapo ikiwa mwanaume ni mtu asiyejiamini, ikiwa mke wako ni mwanamke mpenda pesa sana, ikiwa mwanamke anapitia magumu kwenye ndoa yake, ikiwa mwanamke hafikishwi kileleni, ikiwa mwanamke anahisi unamdharau, ikiwa mwanamke hatimiziwi mahitaji yake ya msingi, ikiwa ana marafiki ambao wanachepuka, ikiwa mwanamke amekuchoka au amekukinai, ikiwa mwanamke hapati ujauzito ndani ya ndoa, ikiwa mme haonyeshi dalili za kumpenda mke wake, na mengine mengi tu yanajitokeza. Lakini haya mambo wanaume huwa wanakufa nayo ndani ndani, hawawezi kuianika waziwazi. Ndio maana nakuja hapa hivi leo kueleza kwamba mwanaume hujifunza kubeba dhoruba kimya kimya na apigi kelele. Anaendelea kusonga mbele hata wakati njia inaonekana nyembamba kupita, kwa sababu ndani yake anajua yeye ndiye anayestahili kila pambano. Ndio mwanaume, asubuhi njema hii unapoanza shughuli yako, kumbuka kwamba ulizaliwa mwanaume, pambana, maana maisha ni mapambano.